Ya kutengeneza layers iko na process sana, so I'll not do that. Naenda kutengeneza hizo duffs tu, nizipange hapa hivi. Already I have a tray here. What I'll do, I will oil this tray kwanza, ikae na mafuta kabisa vizuri. Because wakati nazipanga sitaki zikae like, I don't know. Gari imebeba watu wametoka maandamano tao. Na kuna jam hapa. Oh my goodness, you know, my house is just close to the road. Yeah, you can see through the window. Yeah, what is going on there. So ukisikia hiyo nini sauti ya gari, just know that actually kitchen yangu niko too close the road. I can hear everything. Hata kwa jirani akipika nasikia jirani ako hapa next. Yeah. Let's try and finya finya these things. Leo tunapika chapati. Chapo to the world. This is my unga. Oh, hapo imetoka smart alafu ni nyepesi poa. Whoa. So what I'm going to do, I'll cover it with a nylon paper. Like what I'm going to do here, let me just get a nylon paper. Hiyo ndo kitu mimi hufanya. You cover it with a nylon paper and then you leave it for 20 minutes to cool. Yeah, that is what I normally do. Na iachia hiyo, nikisha kanda vizuri hivi nifinye vizuri, mi hufunika na nylon paper. And then it cools for 20 minutes, then I come na natengeneza duffs. Ama okay, it depends with you people. Maybe mko na design yenu pia, but this is what I normally do. You see the way naicover? Unaicover na nylon paper, unaiacha ina cool. I think nylon paper is there. Unaiacha ina cool for 20 minutes. Then let's get back after 20 minutes. Here we are after 20 minutes. Here we are. Hey, so unga yangu imekuwa. I think you can see it. Check, check, check. Aki inakaaje? Na venye imekuwa. Napenda. Napenda. Unga imekuwa smart hivyo. My goodness. Anyway, let me wacha niashe kitu. Nione kama ita. Ai, kalight kananisumbuaga. Shit. Yes. Here unga yangu imekuwa hivi smart. Nitumie kisu kuzikata hizo duffs. Mpaka kwanza nini mafuta kwa mkono. Yeah. Ikuwe slippery at least. Okay. Ex wangu ana date mtu feki, mtu sura mbaya. Kumbe mzungumze. Hey! Duffs zangu leo nazipika ndogo ndogo, sitaki kubwa. Natengeneza ndogo. Kwa nazipanga hapo hivyo. Wife material for hire. Wife material for hire.
Nimesema sitatengeneza, sita make sijui nitengeneze layered what? Layered chapatis. Mimi na make chapatis tu za kawaida. Sing'ang'ani na layers, hizo zina take time bana. Na sitaki, sina hiyo time ya ku waste kutengeneza hizo layers. Ziko na process. Mara sijui ufanye hivi, uende uzi nini vizuri, uzi roll vizuri, eka mafuta kidogo, anza kuroll, tena upige, sijui ufanye. That time I don't have. Mimi napika tu yangu ya kukula kwa nyumba, si za kuuza. Na they are nice. Mtaona venye itakuwa. Ikiwa light tena. Ex wangu anadate mtu fake, mtu sura mbaya. Wacha niteremshe na kachai. I like it. Nisha cool. Hii hapa ni mimi.
Weka hapo Citizen, weka Citizen. Eka tuone maandamano ime happen. Though alikataza kuzipost. Kulikuwa tena ile kali sana. So guys, I'm still cooking. Wacha tu, unajua sasa mimi what I normally do, naichukua double double. Mimi weka kwa pan double double. Mbili mbili, then I cook them together. So let me cook. Tupatane kwa meza tukikula, tukidish. Otherwise, thank you so much to have for watching this video. Thank you so much for watching this video. May God bless you. And please don't forget to hit that subscribe button and also share the video, watch, share, like the video.